Algeria wanasemaje huko?
Huko Algeria.
Au tunaanzia wapi?
Algeria ni unyama. Bana, kwanza jana ulipigwa mchezo mmoja ligi kuu.
Au tuache?
Ndio.
Kagera Sugar wanacheza na Tanzania Prisons. Hii mechi bwana imemalizika kwa suluhu 0-0.
Suluhu,
Maana nyau nyau hawajafungana.
Yeah.
Inawezekana hizi ikawa ni moja kati ya ikawa ni alama moja muhimu sana kwa Tanzania Prisons kutokana na mazingira yao namna ambavyo yalikuwa.
Ai, ipo kwenye hali mbaya.
Prison bwana wao walikutana na kisanga cha kutopata kama ambacho wengine walikipata kutoka bodi ya ligi. Prison na Coastal Union wanatakiwa wacheze tarehe 1 Jumapili. Lakini Arusha ilinyesha mvua kubwa ile Jumapili.
Kubwa.
Kwa hiyo mechi yao kuchezwa ikapelekwa saa 7 siku inayofuata kwa maana ya tarehe 2.
Tarehe 2 ndio.
Wakati huo ratiba ya Prison ilikuwa inasema wana mechi tarehe 1 na Coastal Union, watakuwa wana mechi tarehe 5 na Kagera Sugar. Mechi zote za ugenini. Kwa hiyo mechi yao ikawa imesogezwa mbele siku moja bara baada ya ile mvua kuwa imenyesha. Kwa hiyo wakajikuta wamecheza tarehe 2 saa 7 mchana na wana mchezo tarehe 5. Kutoka Arusha kwenda Bukoba safari yao ilikuwa ya masaa 16.
Mama.
Safari ya masaa 10, maana yake hapo umeimaliza siku moja na nusu.
16.
Yaani hapo mbakiza masaa mangapi? Masaa 6 tu utimize masaa siku ananipata kwenye muda wa kawaida.
Siku mbili, 24.
Kwa hiyo ukitazama hao namna ambavyo jambo lao limekwenda, umecheza tarehe 2, una mechi tarehe 5. Maana hapa yani kulikuwa kuna siku mbili tu katikati. Na kwenye hizi siku mbili ndio inabidi usafiri hayo masaa At the same time upo na Costa.
16.
Kwa hiyo wamefika juzi mida fulani ya jioni, mida fulani ya mchana hivi kwenda jioni. Imebidi wapumzike, kesho yake unaamka kwenda kwenye mechi.
Kwenye mechi.
Na wanasema waliiomba bodi ya ligi kwa sababu ilishatokea kwa Singida Black Stars na Tabora United. Mechi yao yenyewe pia ilikutana na hali ya mvua. Lakini wao mchezo wao ulikuwa unafuata ulikuwa dhidi ya Azam FC. Ukasogezwa siku moja mbele kutoka kwenye ile tarehe ambayo itakiwa ichezwe. Kwa hiyo na wao wakaamini kwamba kwa sababu na sisi tukio letu limefanana na lile la ilivyotokea kwa Tabora na Singida Black Stars, wao
La nani kule?
Watasikia hizo.
wakaomba bodi ya ligi wakawachomolea. Kwa hiyo bodi ya ligi ambacho walikifanya ni kwamba mlipaswa kucheza saa 10, sitakachowasaidia mechi itapelekwa saa 1, lakini tarehe ni ile ile.
No.
Kwa hiyo wamecheza tarehe 2, wamecheza tarehe 5, wamecheza Arusha, wamecheza Kagera. Hii nchi mnaijua jiografia yake. Kwa hiyo wanasema hii alama moja ya Prison jana
Hivi
Muhimu sana hii.
ilikuwa ya thamani sana kutokana na mazingira ambayo walikuwa nayo.
Muhimu sana. Alikuwa.
Hivi bodi ya ligi unakuta ina watu waliowahi kucheza zamani mpira?
Wapo.
Of course si viongozi, kwa sababu bodi ya ligi inaundwa na vilabu.
Vilabu wenyewe vinaunda bodi.
Yaani vilabu ndio vinavyounda bodi ya ligi. Kwa sababu ukiangalia mwenyekiti wa bodi ya ligi ndio mwenyekiti wa Coastal Union. Wanaokaa kufanya mapendekezo na mabadiliko ya kanuni za ligi ni vilabu ndio ambao wanajipangia mambo yao.
Wanatoka kwenye vilabu. Wanajipangia mambo yao wafanyeje.
Sasa
Lakini bodi ya ligi ni chombo cha TFF, kipo chini ya TFF.
Cha TFF.
CEO ndio anakuwa mwajiliwa pamoja na position nyingine, lakini ni chombo ambacho kina, yani tunasema ni mali ya vilabu, bodi ya ligi. Kwa hiyo vitu vingi wao wenyewe ndio ambao wanakuwa wanavipitisha.
Hai.
Bwana, kule Algeria leo bwana kitakuwa kinapigwa kesho na kesho kutwa kitakuwa kinapigwa.
Kesho na kesho. Nimeshtuka nikasema jamani umetuletea leo tena mapema hivi.
Mzuka huu.
Hatujajiandaa.
Bwana, kesho Young Africans ndio ataanza na Yanga atacheza saa 4 usiku. Mechi Yanga itakuwa saa 4 usiku. Alafu mechi ya wanangu wa Unyamani Simba Sports Club wao itakuwa ni tarehe 8 Jumapili.
Mechi za
Mechi inapigwa saa 1.
kwenye TV usiku naangalia.
Kiarabu. Kwa hiyo saa 1 Simba Jumapili, saa 4
Imeisha hiyo. Jumapili hiyo saa 4 Yanga.
Yanga.
usiku Jumamosi Yanga kesho.
Kesho.
Tunaenda kwenye hizi games tuna matumaini makubwa kwa maana ya kwamba tunaamini kwa sasa sisi level za vilabu vyetu kwa namna moja ama nyingine tumekuwa washindani.
Sisi sana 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 sana.
Tunaamini kwamba tunaweza tukaenda kupata chochote kitu. Lakini ukitazama mazingira yalivyo, Constantine ambaye anaenda kucheza na Simba, Simba atakuwa ugenini kucheza dhidi ya Constantine, yeye ndiye ambaye anaongoza ligi kuu soka nchini Algeria kwa hivi sasa. Amecheza michezo 11, wana alama 19. Katika michezo 11 wameshinda michezo 5, wametoka sare michezo 4, wamefungwa michezo 2. Sawa bwana, huyu ni mpinzani
Safi.
Wa Simba.
Simba ambaye naye huko anaongoza ligi.
wa Simba Ambaye na Simba naye huku pia anaongoza ligi.
Ah, wamekutana.
Wamekutana, lakini ukijaribu kutazama kwenye eneo zima lile sasa tunasema la form za hizi timu, mfano kama ukimwangalia Constantine, yeye mechi yake ya mwisho alitoka sare ya bao 1-1, lakini ana ushindi wa mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi dhidi ya Sfaxien, sawa bwana, ambapo na huu ushindi aliupata ugenini kule Tunisia dhidi ya CS Sfaxien. Kwa hiyo ukitazama katika michezo yake mitano ya mwisho ameshinda michezo mitatu, amefungwa mchezo mmoja, ametoka sare mchezo mmoja. Kwa hiyo amefungwa mchezo mmoja, sare moja. Kwa hiyo kuna michezo mitano ya mwisho wameshinda michezo mitatu, sare moja na wamefungwa mchezo mmoja, lakini pia katika huo ushindi wa michezo mitatu ukiwemo mmoja wa michuano ya kombe la shirikisho kwenye mchezo wa kwanza, ambapo ukiwatazama Simba na wao pia wanaenda kwenye hii game wakiwa kwenye mazingira ambayo tunasema kwamba ule uzoefu wao wa ugenini, uzoefu wao kucheza kwenye mashindano kwenye zile big stage, robo finali na hatua ya makundi, tunasema kwamba wanavyoenda kwenye hii mechi wanajua kitu gani ambacho wanapaswa kwenda kukitafuta kule, kama ni sare au ni mazingira wao wanaona kwenda kupata ushindi. Na ndio maana Ahmed Ally anasema katika michezo yao ya hatua ya makundi huu ni moja kati ya mchezo mgumu ambao wanaenda kucheza ugenini. Kwa hiyo ni fomu ya Constantine ambayo wanayo kuanzia kwenye ligi nyumbani, lakini pia kwenye michezo yao mitano ya mwisho ambayo wameicheza. Kwa upande wa ndugu zetu Young Africans wanacheza dhidi ya MC Alger.
Ndio. Hao washakutana.
Hao washakutana kutana. Na MC Alger naye pia ukimwangalia kwenye fomu yake Exaud pamoja na Sam, yeye anashika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi ya Algeria. Na kwa upande wa MC Alger amecheza michezo 10. Mchezo mmoja pungufu dhidi ya Constantine ambaye anaongoza ligi.
Ndio.
Lakini MC Alger yeye ana jumla ya alama 17, tofauti ya alama moja na Constantine ambaye ana alama 19. Lakini ukiangalia sasa fomu ya kwenye ligi ya MC Alger, wao katika michezo 10 wameshinda michezo 4, wametoka sare michezo mitano na wamefungwa mchezo mmoja katika hizo alama zao. Na ukija ukatazama fomu yao sasa kwenye mashindano yote katika michezo mitano ya mwisho, unaona fomu yao sio nzuri. Kwa sababu katika michezo yao mitano ya mwisho wameshinda mchezo mmoja tu. Kwenye michezo mitano ya mwisho wameshinda mchezo mmoja tu, na michezo yao miwili ya mwisho wametoka sare kwenye michezo miwili ya mwisho. Na hapa tunazungumza katika michezo mitatu mfululizo. MC Alger hajapata matokeo ya ushindi kwenye michezo mitatu mfululizo. Ametoka sare michezo miwili ya mwisho iliyopita na mchezo wa nyuma yake watatu alifungwa. Na katika hii michezo miwili.